Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nikitumai ubuheri wa afya, nikikukaribisha kwa moyo mkunjufu, ikiwa ni saa 1 na dakika 18 saa za Afrika Mashariki zilizosanjari na mji mtukufu wa Maka. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa saba huu wa mwaka 2024. Karibu katika kipindi maalum ambapo tumekipa anwani ya maandamano ya Gen Z katika kaunti ya Mombasa, na siko peke yangu kwa kuwa ni kipindi maalum kwa ajili ya kukuhabarisha, kukujuza na kukutaarifu yote yaliyojiri katika kaunti ya Mombasa kwa siku nzima leo kwa takriban masaa karibia 6 mpaka 8, kuanzia mida ile ya saa 5 mpaka mida ya saa karibia 9 au 10. Kulikuwa na heka heka, wenyewe wanasema ilikuwa ni mchezo wa paka na panya, huku maafisa wa polisi, huku vijana na waandamanaji wa Gen Z wakiwa wanazunguka na kupelekana katika vichochoro vya baadhi ya eneo hili la kaunti ya Mombasa. Ni Al Haajar TV, mwongozo kwa umma daima, tukikuwa tunakuboreshea, na haya ni majaribio, na Mungu akipenda huenda tukawa na kipindi maalum kwa ajili ya kuzungumzia mustakbal ama kipindi maalum kwa ajili ya siasa. Lakini kwanza nichukue fursa hii kuwakaribisha wageni wangu. Leo si mmoja, ni wawili. Pande wangu wa mkono wa kulia niko naye Edwin Shamir, lakini atajitambulisha zaidi, na upande wa kushoto niko naye Ali Fujo. Bila kupoteza wakati tuanze na Edwin Shamir. Edwin Shamir, mimi nakutambua tu kama Edwin Shamir, lakini kwa faida ya mtazamaji pale anatamani kumjua Edwin Shamir ni nani.
Okay, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Edwin Shamir, vile Atiba ametangulia kusema. Mimi ni mwanaharakati wa kijamii katika mji wa Mombasa. Nimekuwa nikipigania haki ya jamii tangu nikikuwa chuo kikuu, ambapo nilikuwa katibu mkuu wa wanafunzi wa vyuo vikuu. Mpaka sasa hivi bado niko kipaumbele kutetea haki na maslahi ya wale ambao ni wanyonge. Asante.
Ni Edwin Shamir huyo, alikuwa katibu mkuu katika moja katika vyuo vikuu hapa katika kaunti ya Mombasa, na baada ya kumaliza masomo yake bado anaendeleza harakati za kuitetea jamii. Upande wangu wa kushoto niko naye nani?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Fujo, mimi ni mkaazi wa eneo la Likoni na nafurahi siku ya leo tuko hapa kuweza kupapanua ama kuweza kujadili masuala haya ya maandamano ya Gen Z na masuala ya maandamano Kenya nzima. Na mimi nafanya kazi katika shirika la YESRAC. YESRAC ni shirika la vijana, kiurefu ni Youth Empowerment and Social Rights Advocacy Center. Na pia nimekuwa mwanaharakati wa siku nyingi, nimefanya kazi katika shirika la Muhuri takriban miaka 3 na nikafanya kazi katika shirika la Haki Afrika takriban miaka 9 ama 8 hivi. Na nafurahi kwamba leo tuko pamoja hapa na inshallah tutaweza kujadiliana tuweze kutoa mwelekeo kwa jamii zetu pale nje.
Asante sana Ali Fujo. Huyu ni mkurugenzi ama anafanya kazi katika kile kituo cha YESRAC na pia ni mkazi kutoka eneo la Likoni pale. Bila kupoteza wakati, mtazamaji, najua una hamu sana kujua yaliyojiri. Kwa pengine kwa dakika moja tu, mwelekezi wangu, ikiwa kuna video atakuchezea uone hali ilivyokuwa ya mshike mshike katika kaunti ya Mombasa siku nzima, maafisa wa polisi wakiwa wanawatawanya waandamanaji kupitia vichoa machozi, pia wanaharakati wa kutetea haki za binadamu. Ukiangalia katika ukurasa wetu wa YouTube pale kuna video tumeshakuwekea kwa wanaharakati wanasema polisi walitumia nguvu kupita kiasi na walitumia mpaka kutumia risasi kuwatawanya waandamanaji. Pengine mwelekezi akiniambia iko sawa kuonyesha. Mtazamaji, tazama, hizo ni baadhi ya picha za moja kwa moja tukiwa hapa studioni, lakini hayo ni yale yaliokuwa yakijiri sasa kwa siku nzima. Na maandamano yalianza kwa amani kwa muda katika maeneo mbalimbali, waandamanaji wakitokea katikati ya Mwembe Tayari Mwembe Tayari hadi kufika maeneo ya Sabasaba baada ya kufanya kikao na waandishi wa habari na waandamanaji kupata fursa kuzungumza na waandishi wa habari, kutoa zile ghadhabu zao, kutoa yale maoni yao kuwa bado hawajasikizwa na yale aliyofanya Rais William Ruto. Walipokuwa wanarudi kurudi katikati ya mji wa Mombasa, ndio kizaazaa kikaanza. Shamiri, tulikuwa na wewe katika maandamano ya leo, pengine tueleze hasa ni nini kilichotokea baada ya nyinyi kuandamana kwa amani hadi kufika katika eneo la Sabasaba?
Naweza sema ya kwamba vile umetangulia kusema, maandamano ilikuwa ya amani na vijana walianza maandamano pale katika area ya Marikiti, tukikuja tukiteremka tukichukua the route, hii route ya Jomo Kenyatta Avenue, tukateremka mpaka Sabasaba. Na tulipotoka kule juu ilikuwa ni amani mpaka tukafika Sabasaba. Ukiangalia wale vijana ambao walikuwa katika maandamano, mimi nilikuwa mmoja wao. Sikuona kijana yote kama amebeba maybe silaha ama amebeba chombo ambacho inaweza tumia mtu kuumiza mtu, bali hao vijana walikuwa wamebeba the national flag ambayo ina symbolize ya kwamba hao vijana wanataka amani. Pia vijana walikuwa na masimu zao na maji ya kukunywa, ya kutoa kiu, hawakuwa na silaha yote. So tulipofika eneo la Sabasaba tuliweza kuona halaiki ya polisi kama wamepark magari zao, Land Cruisers na pia zile malori yalikuwa pale mbele, na nakumbuka kulikuwa na tuliweza kuona karibu mbili na Land Cruisers yalikuwa mengi, siwezi sema alikuwa ngapi, ni takriban, lakini alikuwa mengi. So tulipofika pale katika ile roundabout, nia na malengo ilikuwa ni nyimbo za shujaa na nyimbo ambayo pia kuona wale fallen soldiers ambao pia wameweza kutuacha katika mikakati ama mshikeshike za kutetea ile ambacho tunaita good governance and accountability katika nchi yetu. So pale naweza sema ya kwamba polisi walianza kuprovoke vijana, wakaanza kuwasurutisha, waambie kwa nini wako hapo, wanafaa waende nyumbani. Na vijana pia kwa sababu vijana wanajua sheria na kulingana na sheria ya Kenya kila mtu ako na haki ya kuandamana, bali tu asitumie chombo ambacho anaweza tumia kuumiza mtu ama asiibe ama asipore mali ya mtu. So katika hiyo provocation hao vijana pia wakaanza kukimbiza. So wale vijana, wale polisi wakaona ni kama wamejiwasilisha kwamba hawawezani na sisi. So wale pia wakapata nguvu, wakaanza kushurutisha vijana, wakaanza kuwakimbiza vijana, wakimbia hiyo. Katika hiyo hali wakaanza kurusha matear gas na kurusha ma rubber bullets kutawanya vijana.
Pengine Fujo, tumeona kwa takriban sasa tunaweza kusema ni wiki ya 4 hii taifa liko katika misukosuko ya kutafuta uongozi bora. Nyinyi kama wanaharakati mkiwa frontline mkisema bado serikali haijatimiza matakwa licha ya rais kukubaliana na matakwa ya Gen Z kuwa avunje baraza la mawaziri, amuondoe mwanasheria, lakini bado kina Edwin Shamir wanasema sisi tutaingia barabarani kuhakikisha tu tunataka uongozi bora. Nyinyi kama wanaharakati mna lipi kwanza la kuzungumzia hali iliyoshuhudiwa leo katika kaunti ya Mombasa?
Naam, shukran kwa fursa hii, na kwanza ni kuweza kuwapa kongole vijana wa Gen Z kwa kuweka katika kuhakikisha kwamba swala zima hili la mabadiliko katika nchi ya taifa letu yanaweza kufanyika, kwa sababu sisi millennials na zile generations zingine naona tulifail, na wao kama Gen Z wamechukua hii hatamu ya kuhakikisha kwamba wako mstari wa mbele kubadilisha pale ambapo palikoseka. Na pili, ningependa pia kutoa rambirambi zangu na pamoja na shirika la YESRAC Kwa wale wote ambao walipoteza maisha yao kupitia haya maandamano, sababu wazazi wengi sana wanalia na Wakenya wengi sana wanalia kwa kupoteza wapendwa wao katika mikono ya sheria kiholela. Na kimtazamo wangu unaona vijana wa Gen Z, kulingana na ile swali ambalo umeniuliza, vijana wa Gen Z wana kila haki na kila sababu, kwa sababu miaka nenda miaka rudi katika taifa letu la Kenya hakuna mabadiliko ya maendeleo. Na vijana hawa ni wasomi na vijana hawa ni watu ambao kidogo hekima yao iko tofauti na hekima za watu wengine, kwa sababu vijana hawa hawana hekima ya uoga kama wale wengine. Kwa sababu zamani tulipokuwa tukiingia barabarani kama watetezi wa haki za kibinadamu, ilikuwa tuko sisi tu watu wa mashirika ya utetezi wa kibinadamu, lakini saa hizi sisi tumewekwa kando na kina Shamir na wenzake, vijana wadogo, tunaona wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yale mabadiliko ambayo wanayataka wao, wanapendekeza wao, wanataka kuona yanafanyika. Na katika upande mwingine, serikali yetu naona haitaki kuwapatia hao vijana wa Gen Z haki ile ambayo yastahili, kwa sababu mapendekezo yao na matakwa yao si mambo mengi, ni mabadiliko tu ya kiuchumi, mabadiliko ya kimaendeleo na mabadiliko yale ambayo hayataweza kufaidisha tu peke yake serikali, bali ni mabadiliko ambayo yataweza kuwafaidisha hata watu binafsi, kwa sababu ni vijana ambao hawana ajira, ni vijana ambao wana matarajio mengi katika maisha usoni, na kila wakipiga darubini hawaoni kwamba watatoboa. Ndiposa wameketi, wameungana kupitia mitandao ya kijamii, wameweza kutengeza vuguvugu dunia nzima, kila taifa ambalo liko na unyanyasaji wa haki za kibinadamu, especially kwa wale duty bearers, wanataka kuiga mfumo wa Gen Z wa Kenya. Na hii yetu ina kila sababu ya kuhakikisha yale mapendekezo ambayo vijana wamewatoa waweze kuyatimiza. Lakini mbali na hivyo, tunaona kwamba haki inazidi kunyanyaswa, kwa sababu Article 37 ya Constitution yetu ya Kenya inapatia kila raia sababu ya kuweza kuandamana, ili mtu aweze kupaza sauti, ili sauti ziweze kusikika. Lakini katika upande mwingine imeweza kutoa vigezo vya uoga, kuweza kuintimidate vijana wale ambao wanaingia nyanjani. Mfano mzuri ni leo. Mimi nafanya kazi na Amnesty kama observer wa hizi protest. Na nimekuwa nyanjani siku ya leo, lakini sasa mimi najua nachukua back seat ya kuangalia tu. Mimi ni observer. Na tuliona maandamano, vijana walikuwa wachache wakitoka katika yale maeneo kule ya pembe za ndovu. Walipofika katika roundabout ya Barclays ama ile banki mpya, ndio naona kidogo vijana wakaweza kuungana, wakazidi kuwa wengi. Na polisi walikuwa pale na wakawapatia fursa ya kuweza kuandamana. Kitu ambacho waliwazungumza nao kwamba andamaneni na amani, na vijana wakakubali kwamba tuandamana na amani. Lakini alipofika Sabasaba kidogo, kwa sababu unajua kila muda unavyokwenda ndio vijana wanazidi kuzidi na wanazidi kuwa wengi. So walipoona vijana wamekuwa wengi na wao wamezidi kuwa wengi, na wakajua kwamba vijana watakuwa wengi zaidi na zaidi na zaidi. Ndiposa wakaona afadhali ya maandamano tu ya call off. Lakini vijana walikuwa bado wanaandamana na amani kulingana na vile nilivyo observe kama observer. Na hii ndio ilileta ile rabsha yote. Kwa hiyo kimtazamo wangu naona serikali bado inatoa vigezo vya kutishia hali za maisha za waandamanaji, na pili pia wanatoa vitisho vya kuua wale waandamanaji. Kwa sababu picha nyingi sana tunazoziona ni zile picha ambazo nyinyi kama watu wa vyombo vya habari mko pale mbele, na wakati mwingi huwa mko nyuma ya polisi. Lakini kule behind wale waandamanaji kuna vitu vingi sana vinatokea. Na hapa ndio watu wengi sana hupoteza maisha yao kwa sababu zile incidents hazikui captured, hazionyeshwi. Na hapa ndio vijana wengi sana wanapata shida. So hili swala zima la serikali kuweza kuweka vitisho vya kuambia vijana wasiandamane kwa sababu ya mali ya mtu mwingine, na huyo mtu si tunamtarajia pia awe miongoni mwa ili vuguvugu la kuleta mabadiliko. Lakini kusema kwamba nyinyi bila ya kutoa sababu zozote za msingi kwamba vijana mtafanya uwizi, mtafanya uharibifu wa mali, hili ni swala ambalo lazima polisi wahakikishe kwamba wao Wanaweza kuchunga mali za wale wananchi ambao wao wanawapendekezea ama wanataka mali zao zisiweze kuharibiwa, wawalindie na vijana wawe pale waandamane, sauti zao ziweze kupazwa.
Pengine Edwin Shamir, tumeona matakwa ya Gen Z mulipoanza Occupied Kenya, tukaenda #OccupiedParliament mpaka kufika kuingia katika majengo ya bunge kule katika kaunti ya Nairobi, hapa katika kaunti ya Mombasa mkajaribu kuzunguka katika maeneo baadhi. Moja katika mapendekezo yenu ni kubadilishwe baraza la mawaziri. Rais akakubali mapendekezo yenu na pendekezo kubwa kwanza kabla la baraza la mawaziri kuvunjwa ni kutupilia mbali ule mswada wa fedha wa mwaka 2023, mwaka 2024, mwaka 2025. Rais akakubaliana na mapendekezo yenu na pia mkatoa mapendekezo mengine kuwa IG aende pamoja na baraza la mawaziri. Rais akakubaliana na hayo yote. Tunaona kwa sasa watazamaji wanataka kujua kama Gen Z, kipi kinachowarudisha barabarani?
Asante sana Atib. Ningependa kuanza kusema ya kwamba zile demand zetu ambazo wa Gen Z, unajua hii Gen Z vile sasa iko katika nyanjani ni kwamba Gen Z si age bracket anymore. It's not a matter of age bracket. It is a movement. It is something yenye ni kama mimi, even Fujo. Fujo cannot run away from Gen Z because Fujo anabuy ile ideas za Gen Z. So if you buy the ideas of qualify to be a Gen Z. Even Ekuru Aukot is a Gen Z. Okiya Omtatah is a Gen Z. Anyone mwenye anabuy idea yetu, that person is a Gen Z. Secondly, zile demands ambazo tuliweza kuwekea Rais William Ruto. Na mimi nasema kila siku, president wetu is not genuine. He is not in. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu ukiangalia parliament, baraza lake la waziri alivunja ndio, lakini ukiangalia vile ile kiburi bado imejaa katika mawaziri, hata kama wameachishwa kazi, lakini unasikia hata jana ulipo, kama unaweza tafuta matamshi ya Aden Duale, unashangaa unasema huyu unaongea kama nani? Kwa sababu ule Aden tuko kategori moja, kwa sababu yeye ana kazi, mimi pia sina kazi.
Wanasema mko category ya jobless.
Tuko katika category ya jobless, partyless, tribeless, kwa sababu yeye pia hayuko party saa hii, unaona. So mimi ningependa kuona ule kama wale waziri wanazungumza lugha yenye sasa saa hii Gen Z wanazungumza. Demands yenye ambazo tuliweza kuwekea William Ruto. Ukiangalia zile mbinu ambazo president alitumia kukuja kudissolve cabinet na pia kukuja kuitisha dialogue, kukuja kuangusha finance bill, si kwa sababu alikuwa anakubaliana na Gen Z, ni kwa sababu rais alikuwa anataka kufurahisha wachache ambao wanataka kubenefit na maandamano na Gen Z ama struggle ambayo Gen Z wamekuwa wakipigania. Na hao wenye alikuwa anataka kuwafurahisha ama kuonyesha kwamba unaona hata mimi pia nimekuja na nimejitoa ya kwamba nataka kutekeleza yale ambao maGen Z wanafanya. Wale ambao ni opportunistic, we are calling them political opportunistics, na wanaongozwa na ile chama ya opposition. Wale ndio watu ambao rais anajaribu kuwaleta karibu, kuonyesha ya kwamba sasa tunakubaliana na Gen Z. Kitu kimoja ningependa kusema pia ni kama rais anasahau na ni kama ako kwa ndoto. Hii maandamano si ya Raila Amolo Odinga. Hii maandamano si ya Kalonzo. Hii maandamano si ya mwanasiasa yoyote. So wewe ukijaribu kila siku ukiamka unatafuta Raila, unatafuta sijui nani atikuja tuongee. Raila is not speaking for Shamir. Raila is not speaking for Ali Fujo. Raila, wale watu hawajui kwa nini tunaandamana. Unajua wale bado wako kwa ndoto. Na ndoto yao ni ile ndoto yenye ilikuwa ile zamani, ambayo ndugu yangu Fujo Maisini ameongelea ya kwamba struggle haikuanza leo. Struggle ilianza kitambo wakati wa kina Fujo. Lakini hiyo struggle hatuwezi sema ilifail. Hiyo struggle ilizaa matunda.
Hiyo struggle yenye walipigania ndio imetupatia uhuru. Leo tunaweza enda barabarani tukazungumza yale ambao sisi tunafeel kama vijana inatukwaza. Hiyo struggle ambayo walipigania ndio leo hii inafanya hata mwananchi wa kawaida anaweza simama imara akasema yale ambayo anataka kusema. Na tunasema William Samoei Ruto, the president of Kenya, unajua huwezi ita upande mwingine, huu mkono wa kulia umeinua huku unaitisha dialogue, upande wa kushoto huku unaua watu ama unaua vijana. Haiwezekani. Kama tunataka peace, wewe ukuja sema kitu ya kwanza, amrisha all police stations wa release wale vijana ambao wamewekwa pale cell ama wale ambao wamepelekwa jela kwa sababu ya kujitokeza barabarani kudai haki yao. Ya pili, amrisha the Ministry of Interior. Unajua ni mtu tu binafsi ndiye alifutwa kazi. Kitu kimoja pia nataka watazamaji waelewe, ni mtu mmoja tu ndiye aliachishwa kazi. Wizara haikuachishwa kazi. Wizara iko pale inafanya kazi. Kuna watu wako pale chini bado wanatetea, wanalinda security ama wanapeana security katika wananchi. Kitu ya mwisho pia ningependa kusema ni ya kwamba William Ruto lazima arudi kwa drawing board na jaribu kutathmini kwa undani sana ni shida gani inafanya vijana bado wanaendelea kuandamana. Kwa sababu sisi pia tuko na akili timamu. Sisi si wandawazimu tutoke tu si president aseme haya nimeacha alafu sisi bado tuendelee kuenda. Hapana, sisi si wandawazimu. Vile ile akili yenye Ruto ako nayo ndio sisi pia tuko nayo. Na walifanya makosa Kibaki kukuja kutupatia free education. Hiyo free education yenye Kibaki alitupea maGen Z ndio sasa wanatumia. Na hiyo free education wamepata ya kwamba iko na nguvu kuliko hata ile education yenye Ruto ako nayo ama Raila ako nayo. Kwa sababu hizi taaluma yenye Gen Z wanatumia hata waelewi, kwa sababu hata tukienda maandamano yetu mpaka leo hii bado waelewi, kwa sababu hata some of the seniors in this field watakwambia hata sisi tumefanya struggle, lakini the way this Gen Zs wanaifanya, hata sisi inabidi to take a back seat, tufikirie kwa makini ni jinsi gani hao vijana wanaifanya hivi.
Pengine Shamir, hapo hapo rais alikubali na akatoa wito wa mazungumzo. Gen Z, mulete viongozi wenu katika meza ya mzunguko, tuzungumze na kutafuta suluhisho la mustakbali wa taifa ili taifa lisonge mbele. Lakini Gen Z mkakataa wito wa rais kujitokeza. Pengine mko vipi?
Unajua haipei ni kama watu wanachukua kama ni mzaha, ni kama ni jokes, lakini this thing is very serious. Ukisikia tukisema we are tribeless, we are partyless, we are leaderless, it is true. Mimi nikikuja hapa leo hii nilipoamka kutoka kwa nyumba nikasema I'm going to join the struggle. Hakuna mwenye alinipigia simu akaniambia Shamir njoo. Hata alifujo mimi napatana naye hapa hivi, bali hata kujua maybe kama Shamir tutaenda kupatana naye studio, ajui, lakini kwa sababu mafikira zangu na shida zangu ndio zake inatuunganisha. So tunasema William Ruto, stop wasting time ya kutafuta who is the leader, who is G funding, who is G nini nini. Wewe unapoteza muda. Wewe hii muda unapoteza, tumia vizuri kuhakikisha kwamba zile agenda, zile demand ambazo tunataka umetekeleza. Na kwa nikimalizia, kwa nini hatuendi kwa dialogue? Huwezi ita vijana kutoka kaunti 47 uite 150 na kila kijana. Unajua mimi nikienda barabarani, zile vitu naenda kupigania si vitu ambazo Fujo anaenda kupigania. Tukikuwa pale ni vile tu ni struggle ni moja, lakini ukianza kuuliza mtu, kila mtu, wewe umekuja hapa kwa nini? Mtu atakwambia mimi niko hapa kwa sababu hata siwezi afford education. Yet wanasema ni free education. Ukiuliza mwingine atakwambia mimi niko hapa kwa sababu natetea corruption inaendelea katika nchi yetu. Ukiuliza mwingine atakwambia mimi niko hapa kwa sababu maybe ndugu yangu ama mtoto wangu aliuawa, extrajudicial killings. So zile shida ambazo ziko pale ni tofauti. So you cannot call one person to go and represent shida ya watu wote. Ajui Shamira anaandamana Mombasa kwa sababu ya nini? Ajui Onyango kule Busia ama Bungoma anaandamana kwa nini?
Ajui Abdi kule Garissa anaandamana kwa sababu ya nini, ajui Gichuru kule Murang'a anaandamana kwa sababu ya nini. Kwa hivyo tunasema kama Rais William Ruto anataka dialogue na wananchi, vile amezoea kufanya road show na kusimama juu ya magari na kutenga, aanze kuenda katika kila county stadium, ata vijana wakae wote na tusemezane, na sisi ndio tumwambie tunataka hii, tunataka hii. Kazi yake ni kujibu. Ya pili, this dialogue ambayo inaitwa na William Ruto the president, wale scapegoat waache kudandia hii dialogue. Tuliweza kuona aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga na wale wengine wakisema pale, wakisimama pale wakisema hawa wanakubaliana na dialogue. Sasa wewe uliona Raila kwa maandamano tangu tuanze? Hajakuwa. Wewe umeona Joho kwa maandamano? Hajakuwa. Mbona pale waende waseme kwa niaba ya Shamir, sisi tuko hapa tunataka dialogue? Hakuna kitu kama hiyo. Let them stop whatever they are doing. This struggle is very genuine. Na hii struggle inaongozwa na wananchi. Is no longer Gen Z, by the way, vile watu wanasema ni Gen Z. Kwa sababu hata sisi tulipokuwa barabarani tumekuwa na wamama mboga, tumekuwa na watu wa bodaboda, tumekuwa na wafanyibiashara. Huwezi niambia watu wote ni Gen Z. Na vile nilisema, nilitangulia kusema Gen Z is an idea whose time has come right now. It's only that kuna wengine bado wako kwa ndoto wanafikiria Gen Z ni mtoto yule ambaye amezaliwa wakati wa sijui wakati wa Kibaki, alafu sasa wakakuwa na smartphone, wakaingia TikTok, wakaingia sijui sasa Twitter, sasa wanafikiri ya kwamba wako na akili mingi. Gen Z is an idea and is a movement which has come to liberate this country from the yoke of corruption, nepotism, bad governance. But the only thing we are fighting for, we want accountable and good leadership for this country.
Naam, anasema Gen Z ni licha kuwa ni age bracket, lakini ni kila mmoja ambaye ananunua idea ya kutaka mabadiliko. Pengine Fujo, kando na wewe kuwa observer, tumeona kwa takriban sasa zaidi ya watu 50, kulingana na moja la shirika kuwa watu zaidi ya 50 ama watu chini ya 50 wamepoteza maisha, wengine wakiwa wamepotezwa hajulikani waliko kwa sasa, na wengine takriban mamia wakiwa wanauguza majeraha. Serikali inasema tumepoteza zaidi ya bilioni 2 katika mali. Je, unaona maandamano ni njia suluhisho ya kutatua matatizo Kenya?
Bwana Hatib, kama maandamano si suluhu, basi waitoe katika katiba, sababu wao ndo walioiweka. Na unajua sheria za Kenya mara nyingi hakuna ile citizen participation effectively one. Hizi ni zao, wanakwenda ili kutu please, lakini hawajajua kwamba hizi sheria katika siku za usoni zitakuja wagandamiza, kwa sababu Article 37 ilipitishwa katika katiba ile 2010. Na kitu kimoja, serikali yetu haipendi kusema ukweli. Na imefanya mpaka vyombo vya habari vingine vyashutumiwa kwa sababu hawataki kusema ukweli. So hatuwezi amini takwimu yoyote ambayo inatolewa na serikali yoyote. Wakisema wamepoteza bilioni 7, sisi tunaweza katika mtazamo wetu tutapiga hesabu zetu za kawaida estimation, tuseme hizi mali zimepotea za milioni 2 peke yake. Kwa sababu wao wenyewe wametupa hii taswira, kwa sababu fikra zao, wakati wa maandamano ya kwanza vijana wengi sana waliuliwa na wakawa abducted, lakini hesabu ambayo ilitolewa na rais mwenyewe ilikuwa tofauti na ile hesabu ya watu walioangalia watu wakiuliwa. Sijui hajui kwamba hivi vitu vilionyeshwa kwenye televisheni, hajui kwamba vijana ni waerevu wanarekodi, hajui kwamba watu watakwenda katika hospitali waende wakachukue data. Hizi vitu wenyewe ziko open pale. Ukifika saa hizi Coast General utaleta takwimu ya watu walioumia leo utapewa, walioko mochari utapewa. So hizi si vitu vya kuficha, lakini wao wanatupa takwimu tofauti na zile ambazo ziko reality kwa ground.
Na naam, nikimpumzisha Fujo, nawe pia mtazamaji wangu wa Al Haajar TV na kushirikisha katika mazungumzo haya kupitia 0722600333 0722 600 333. Unaweza kutupigia simu moja kwa moja ama unaweza kutumia ujumbe mfupi kupitia YouTube, Facebook ama WhatsApp pale. Je, unaona maandamano ndio njia suluhu ya kutafuta mustakabali mzima ama mustakabali mwema wa taifa hili la Kenya. Je, unaona maandamano ni njia mwafaka wa kutatua matatizo yanayotukabili kwa sasa katika taifa la Kenya? Pengine tukirudi bado tukiwa tuko kwa Fujo, tumeona watu wameuawa Fujo, na nyinyi kama mashirika mkiambiwa pengine mnakuwa mstari wa mbele. Jana tumeona rais akiwa katika maeneo baadhi kule akisema moja katika shirika lisokuwa la kiserikali la ughaibuni ndio limekuwa likichangia maandamano haya. Inawaafect vipi nyinyi kama watetezi wa haki za binadamu?
Kweli Bwana Hatibu, sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu haitu affect, kwa sababu nafikiri umemsikiza Gen Z Shamir na ametu qualify sote kwamba sasa ni ma Gen Z, kwa sababu sisi tuna participate katika kuleta mabadiliko. Na hii ni na Shamir amezungumza na akaweka wazi kwamba kila mmoja anatoka nyumbani kwao kwa lengo alilonalo yeye mwenyewe binafsi. Na vijana wale wote, usiniambie katika shirika la Ford Foundation limelipa watu Eldoret, limelipa watu Nakuru, limelipa watu Mombasa, limelipa mwanzo, waliwalipa kivipi na uthibitisho gani? Kwa sababu vijana wa Gen Z wao wakitoa takwimu yoyote wanakupa na uthibitisho. Sisi tumeshangazwa namba za kina Raila tumepewa kwenye mitandao mpaka namba rais. Unajua hizi ni vitu ambazo ziko real, real, real. Wewe watuambia tutumie text kadhaa, hao vijana hao walipatiwa 200 200, hao wakapatiwa 1000 1000, hao wakapatiwa 500 500, kwa sababu Gen Z wao wako na evidence, wako na fact. Wakisema kitu, kitu kina uhakika. Kwa hiyo hili swala zima la Ford Foundation kwamba wamelipa vijana walioandamana ni vijana wengi, ni wengi sana. Na tukiangalia tu juzi wakati watu wanatolewa kule katika pipeline, ile
Eneo la Kware pale.
Kware pale pipeline, wale watu wote walipwa na Ford Foundation walikuja pale, kwa sababu wale wote walikuja kwa uchungu kwamba Wakenya wanauliwa, na wao kama serikali, kwa sababu hawataki kutoa maneno maelezo sahihi, wanazidi kukanganya Wakenya, kwa sababu ni wanawake wengi sana wameweza kupoteza maisha pale, kwa sababu serikali inazungumza mpaka juzi rais anasema watu 9, na jana yule mkubwa wa DCI yeye yasema 9. So hii 9 hii change, yasema tena imeongezeka na moja, leo ni 9, na rais wakati wa nyuma alisema ni 9. So hii 9 haiendi mbele. Wewe sema moja imeongezeka na ni 9, na rais alisema 9, na alisema siku moja kabla ya wewe useme. Alafu anatuambia sijui siku watu wanaangalia finali za Europe tukamkamata. Seriously, sasa wewe wajua tuchukulia sisi vipi sasa? So wajua watubeba sasa sisi kama magodoro, sisi hatuelewi, sisi ni watoto wa kunyonyeshwa. Wazungumzia na Wakenya zaidi ya milioni 52, na wengi wao ni watu wazima, watu ambao wamekuwa educated. So usizungumze masuala haya kiulaini laini, especially kama huyu bwana wa DCI. Seriously, wewe unaambiwa useme kitu unasema tu. Sometimes wewe linda integrity yako. Why are you lying to Kenya? Seriously.
Pengine Fujo, hapo hapo umetuambia ikiwa serikali hawataki maandamano basi waitoe katika katiba. Pengine kwa mtazamo wako, je, unaona katiba ya mwaka 2010 inakuwa ndio chanzo cha mgogoro mzima? Je, unaona katiba ya zamani na katiba hii utofauti uko vipi?
Naam, hii katiba ilikuja kwa sababu ya katiba ile ya kitambo haikuwa nzuri. Na hii katiba hii katika swala zima la masuala ya wananchi ambayo ni bill ya rights. So hii ya bill ya rights article 4 nafikiria ndio chapter kubwa katika kuliko chapter zote. Na ndio chapter ambayo imezungumzia mwananchi, kwa sababu zile chapter zingine zote kasoro chapter 1, kasoro article 1 ndio inazungumzia ule ukubwa wa wananchi, ile the sovereign power ya people. Lakini zile zingine zote zinaangalia sijui magatuzi, inaangalia sijui rais, utendakazi wa rais, sijui atakuwa nani. Lakini Bill of Rights ndio inazungumzia tu specifically mwananchi, chakula, elimu, afya, andamane, rights za akishikwa, rights zote zote zimekusanywa zikaekwa katika pale. So hii ni katiba ambayo katika nchi nyingi ikipigiwa tathmini na katiba ya Kenya kwamba katiba ya Kenya imempatia uhuru, imempatia matarajio makubwa mwananchi, na hivi vitu vyote hawezi kufanikisha including A simple right ya watu kuandamana pia hawawezi kuifikisha. So zile zingine wataweza kuzifikisha. Right of education, arrested person, saa hizi wahalifu wanatoa hongo walali na so hizi zote zinakuwa violated na hakuna hata moja ambayo inafuatiliwa vile ambavyo inapatikana.
Pengine Edwin Shamir, nikija kwako, unaona katiba imekuwa chanzo, tuiondoe katiba turudi kwa katiba ya zamani?
Ukitoa katiba ya 2010 in Kenya ni kama tuna invite anarchy in Kenya, kwa sababu hatutakuwa na nchi. Kwa sababu tukitoa katiba ya 2010 hii nchi itakuwa ya wanasiasa, itakuwa bwenyenye, haitakuwa Shamir tena atakuwa na haki yaenda hata kuenda kutetea haki yake, hata kama anadhulumika namna gani, sitakuwa na ile sauti. So hii katiba ya 2010 ndio sauti yetu, hii katiba ndio nguvu yetu, hii katiba ndio inatupatia motisha ya kutuambia ya kwamba we are supposed to be like this. Na kitu nyingine pia ningependa kusema, unajua uliniuliza pale nyuma ukasema president ametoa mapendekezo lakini Gen Z bado. Wewe unajua president wetu ni mrongo. Na hata mtoto wa nursery sahihi wa kindergarten anajua hilo ya kwamba president wa Kenya ni mrongo. Ile siku president alituambia ya kwamba he has stopped all government officials for conducting harambees. Si alisema ama nadanganya?
Naam, naam.
Alisema. Juzi jana Sunday, rais alikuwa eneo la Mlima Kenya. Alikuwa anahudhuria service ya Jumapili. Na yule bishop wa ile kanisa alipokuwa anahubiri, Ruto alipopewa platform, Rais William Ruto alisema kwa maneno yake akimalizia, mahali penye mmefikia ujenzi nitachangia, nitatoa pesa yangu taslim na mkuje, nataka kuamrisha Riggy G hapa akuje achukue check. Si alisema ama kusema? Alisema. So kama wewe unasema you have stopped government workers officials for conducting harambees, na wewe mwenyewe tena unarudi after one week unasahau ya kwamba ulisema. Kwani yeye si government official? Yeye alipwi na taxes, yeye hajaajiriwa, si yeye pia ameajiriwa? Vile tulikuwa tumeajiri Mkuria ndio vile yeye pia tumemwajiri, vile tumeajiri IG ya police pia ndio tumeajiri Ruto. So kama mnasema amestopisha kitu, aanze na yeye mwenyewe. Unajua sometimes Ruto huwa anasahau ni kama yeye ni Mkenya. Sijui kama huwa anajua yeye ako USA, yeye si citizen wa Kenya. Ni pia itakuwa vizuri kama siku moja pia atoke bayana tuambie ya kwamba mimi, unajua mimi huwa si Mkenya. Then tuheshimu hiyo pia uamuzi wake, kwa sababu yale ambayo anasema anaambia Wakenya, yeye mwenyewe atekelezi. Alafu kitu nyingine ya mwisho nataka kusema, nataka pia wasikilizaji pia waweze kunisikiza vizuri. Unajua si jukumu la mwenye anaenda kuandamana, Shamir na Fujo, tuende tu ensure ya kwamba security ya wale watu wafanyibiashara wamepewa, ama wale waandamanaji wamepewa security.
Wacha tumsikize huyu Samir.
Hiyo si kazi yangu. Hiyo ni kazi ya security personnel waweze kupatia watu security.
Halo? Wacha tumsikize huyu. Halo, karibu sana. Unatupigia simu kutoka wapi?
Simu kutoka Mombasa. Mashallah, mdahalo mzuri sana
Asante.
na nimeupenda, lakini mimi kwenye maoni yangu maandamano ni yakome, kwa sababu anachoharibia mambo mengi sana. Umejipanga asubuhi waenda kazi, watoto wako skuli, mara upigwa simu, haya ndio tuko watoto wako, fujo limeanza. Kwa sababu kweli maandamano ana right na tunakubali, lakini maandamano haya ni maandamano alafu analeta shida. Ikifika saa 6 saa 7 ni wezi wameingia sasa kuiba, kuvunja maduka, umeelewa, kwenda kuwachokoza mapolisi. Mimi ningependa hao JC madamu sahihi rais ashaanza kuwasikia, baba ina mikutano na rais. Hii maandamano wawache, maanake ikiwa watafanya maandamano Jumanne na Alhamisi ni kuharibu kazi na kuregesha nchi nyuma. Kwa hiyo maoni yangu mimi, JC wakae na rais wazungumze na wampatie rais nafasi ya kufanya kazi yake. Kwa hivyo, salamu alaikum.
Haya, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Huyo ni mtazamaji wetu Fujo, anatuambia wao wana biashara wanaathirika pakubwa, si biashara tu. Nakumbuka wiki kadhaa nyuma waandamanaji katika pirika pirika zao, wanafunzi wa shule ya wasichana ya Coast Girl ilikuwa moja katika shule ambazo ziliathirika Kwa vile vitoa machozi pale vikirushwa, elimu pia inapepesuka kiasi na inatatizika. Nyinyi kama watetezi wa haki za binadamu, mna lipi ambalo mnaweza zungumza na polisi kuhakikisha ikiwa kina Shamir na wenzake watatekeleza haki yao hii ya kikatiba?
Naam, kitu cha kwanza ni kutoa wito kwa vijana wa Gen Z kwamba waweze, na vijana wa Gen Z siku zote wanafanya hivyo, siku zote wanafanya maandamano ya amani, lakini kuna ile provocation ambayo ndugu yangu Shamir amezungumza, hiyo moja. Na pili, naweza kuzungumzia kwamba ni kweli ya kwamba maandamano haya yanaingililiwa na watu ambao hawa watu hawana nia ya maandamano, kwa sababu tukiangalia maandamano ya Gen Z hayana Gen Z si rahisi mwanzo ma Gen Z wengi it's comedy, wata dance, watafanya nini, wako na nyimbo zao, sijui anguka nayo, sijui simama nayo, sijui fanya nini, Sijui ya vitu hizo za vijana, na wenyewe wana entertain.
Gota, gota tena.
Lakini sasa hapa katikati na vijana wa Gen Z wao wenyewe walifanya uchunguzi wao, wakasema kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao wao wanawatumia vijana wengine vibaya. Na mfano mzuri ambao kuzungumza ni kwamba kuna vijana ambao ukiangalia, wajua mimi sana huwa nafuatilizia masuala katika mtandao wa TikTok. Utaona kuna vijana wengi sana wao wanatoa intimidation, na vijana wengine wamekiri kwamba sisi tulitumwa na mtu fulani na tukapewa kima cha pesa fulani. So hii ni swala zima sasa la polisi, kwa sababu polisi wa Kenya katika utendakazi wao uko mara mbili. Wako suppose kwanza kuhakikisha kwamba usalama uko immediately kama usalama unapotea. Na pili, lazima wafanye proactive measures, waweze kujua, waweze kufanya utathmini kabla mambo hayajatokea. Nani amefanya nini, nani amefanya nini. Ikiwa vijana kidogo wa Gen Z waweza kupata takwimu, wakapata data, wakasema kwamba mtu fulani ndio yualipa watu fulani. So CID ambao wao ndio wanafanya proactive measures, wao wanafanya utangulizi kabla kitu hakija happen. So wao wanafeli wapi? So jeshi la polisi linafeli wapi? If they are not competent, basi waweze kuachishwa kazi, kuletwa watu ambao watakuwa competent na waweze kufanya proactive measures kuhakikisha kwamba wale wote ambao wao wanaharibu maandamano ya maGen Z, kwa sababu pia ni haki ya maGen Z kuweza kulindwa maandamano yao. Kama vile wale wengine wanaopoteza mali zao, pia vijana wa Gen Z wana haki ya kusema kwamba pia sisi tulindwe katika maandamano yetu. So watalinda watu wangapi?
Pengine Fuju, hapo hapo tumeona katika wiki kadhaa sasa waandamanaji wengi wakiwa wamevalia bendera kama aliyovaa ndugu yangu Edwin Shamir hapa, wakiwa na simu zao mikononi na wakiwa na chupa ya maji, lakini bado tunaona polisi wanatumia vitoa machozi, polisi wanatumia marungu kuwatawanya waandamanaji, pia polisi kutumia risasi kuwatawanya. Nyinyi kama watetezi wa haki za binadamu, kufikia sasa muna mipango yoyote pengine ya kushtaki kitengo cha polisi kwa kutumia nguvu zaidi?
Naam, kwa saizi kama mashirika kwanza tunataka kukusanya takwimu tuweze kujua ni watu wangapi ambao wameathirika katika masuala mazima haya ya maandamano, kwa sababu saizi hata idadi ya watu walioaga dunia na pia katika swala zima la kule pipeline hatuwezi kujua wale wanahusishwa direct na swala hili la maandamano ama wahusishwi na swala la maandamano. So kwa hiyo saizi tuko katika ile harakati ya kuweza kukusanya zile takwimu za kujua nani ni wangapi wameathirika kivipi, wangapi wamepoteza maisha yao. Alafu wengi sisi kama mashirika tunawaambia kwamba yoyote yule ambaye atapatwa na tatizo lolote, au kitu cha kwanza ni kwenda kupiga ripoti kwa hao au polisi. Lazima awe na OB, kwa sababu haki imekiukwa, kwa sababu yeye ni haki yake kuandamana, na ikiwa atapigwa gongo, atapigwa rungu, atapigwa risasi, ataumizwa, so lazima yeye aweze kuchukua OB kwanza. Alafu kitu chingine ambacho ningependa kusisitiza katika swala hili ambalo nimezungumza ni kwamba kama Wakenya, hili si swala la Gen Z peke yake. Hili si swala la civil society peke yake. Hii ni Kenya yetu. Na Kenya yetu lazima sisi wenyewe tuipatie kipaumbele, tuhakikishe kwamba haki, ngao na mlinzi iweze kuwepo. Ikiwa sisi kama Wakenya tutawachia civil society, tutawachia maGen Z, Then kwa nini tuimbe wimbo wa taifa tuseme haki ngao na mlinzi?
Mhm.
So ina maana kwamba sisi hata wimbo wa taifa tunaukiuka, ambao tunauimba sisi tunaona ni kama maombi, sisi tukaona kama ni kila kitu katika taifa letu, kwa sababu wimbo wa taifa ukipigwa ukiwa unapita katika police station na bendera inashukishwa, lazima usimame uweze kutii.
Mhm.
Na sehemu yote, kwa nini tusiweze kutekeleza yale maneno ambayo sisi kila siku yakizungumzwa tunasimama, kwa nini tusiweze kuyatekeleza?
Mhm. Mhm.
So hili ni swala la Wakenya, na kitu kikubwa tu ni kumkumbusha rais wetu asiwe hard seriously. Unajua ni rais mdogo. Huyu ni rais ambaye saa hizi ingekuwa anatengeza ma stadium, tunazungumzia football, anatengeza maholi ya sinema, vijana wana act masinema, wanakuja launch masinema yao.
Mhm. Mhm.
Nani tungefanya maandamano saa ngapi seriously?
Mhm.
Lakini ni rais ambaye yeye amesahau kwamba ameshapitishwa, yeye bado yuko kwenye awamu ya siasa. Sijui atoe huyo eke huyo, utawatoa wote ulete wote.
Mhm.
We change system, be happy.
Mhm.
Usiwe mtu wa kukasirika kila saa, maneno kubembeleza, chambile cho vijana wa Gen Z wasema ni muongo. Be happy president, this is your country.
Mhm.
Make people happy, people will love you.
Mhm.
Hata miaka 10 itakayofika ukitoka, watu watakutamani. We ni mdogo.
Mhm.
So kwa nini upanic mapema seriously?
Pengine Edwin Shamire, mwelekezi ananiambia tumesaliana kama dakika 5 hivi kumalizia. Vijana tunaona nyinyi ndio mnatengeneza asilimia karibia 70 ya population ya watu wote katika eneo hili ama katika taifa la Kenya. Je, mnaona mwaka 2027 kuja na mfumo pengine wa mabadiliko ama bado tutakuwa tunasalia mabarabarani?
Kusema ukweli mimi singependa kujibu hilo swali kwa sababu ni kama mnaenda ku divert attention yetu.
Mhm.
Sisi attention yetu saa hii, we want good governance and accountable government.
Mhm.
Hiyo tu ndio shida yetu, hiyo moja tu. Sisi mkianza kutuambia sijui 2027 sijui tuko na nani, niliona juzi wengine wameanza Okiya Omtatah, mara sijui Jimmy Wanjigi for Minister of Treasury, mara sijui nani.
Mhm.
We are not with those people. Sisi hiyo wakati ikifika tutaangalia kama ni Atib tutasonga na Atib. Na nilitangulia nikasema anyone who buys the idea of Gen Z, that person qualified to lead this country.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu we are the majority.
Mhm.
Vile umesema 70% ni Gen Z ama ni vijana. Na kitu pia ningependa kuomba, ombi langu kwa hao vijana, silaha isikuwe tu ni bendera na maji na iPhone na Uber vile wamesema. Ni ukweli tuko na Uber tunapanda kwa sababu tuko na pesa kidogo tunang'ang'ana, na tuko na bendera kwa sababu sisi ni wazalendo, na pia simu zetu hizi ndio silaha zetu.
Mhm. Uh-huh. Mhm.
Kitu silaha ya mwisho tusisahau ma-Gen Z, ile kadi, voters identification card, to make sure tumeichukua kwa wingi. Na wale wazee maybe wametuweka katika hili shida. Na Fujo maybe usiniogope kwa sababu this is a warning. Wale maseniors wetu ambao wametuweka katika hii shida kila siku wanakuja ikifika kura, mimi ni Mkalenjin, oh mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkamba, lazima nikufe na Kalonzo, mimi natoka Coast, lazima nifuate Joho.
Mhm.
Tutaiba ID zenu siku ya kura, hamtakuwa nazo. Si ili msipige kura za ukabila, sisi tuende tupige kura ya kukomboa Kenya.
Pengine tumalizie katika kufunga hapa, wito wako kwa maafisa wa polisi katika kutekeleza maandamano yenu ya siku za usoni, lipi ambalo mnataka polisi wafanye ili maandamano yawe na amani?
Kwanza eno ambie huyu mwenye amepiga simu, yeye mwenye anaharibu biashara yake aende ambie polisi, si sisi, kwa sababu sisi tukienda maandamano ni haki ya polisi kutulinda sisi kwanza, then awalinde wale ambao pia biashara zao zisiharibike.
Mhm.
Mbona polisi wanakubali watu wanaenda wanaharibu biashara za watu? Mimi hiyo si kazi yangu. Mimi nikienda pale, mimi nihakikishe nimefuata barabara ambaye nimepewa, demonstrate using this road, demonstrate using this route.
Mhm.
So mimi maybe nimeonekana nimechukua rungu, nimeanza kupiga watu, nimeingia kwa duka ya mtu, ule polisi ako na right ya kunishika nipeleke police station, aniandike OB, aniandike mashtaka yangu, anipeleke kotini.
Mhm.
Hao watu ambao wanasema sijui biashara yanaharibika, waende kesho, waamke asubuhi, waende pale Central, waende Makupa, waende pale DCI, walalamike, waseme nyinyi mnatuharibia biashara. Si sisi, sisi tunapigania nchi.
Pengine huoni wakienda katika vituo vya polisi, polisi watawanyima nyinyi ruksa kuandamana?
Mbona watunyime na iko katika katiba?
Mhm.
Wakitunyima then inamaanisha then hii katiba kila mtu itupilie mbali, hata rais sasa tusifuate na tutakuwa na nchi.
Hawafai kutunyima ruhusa kwa sababu iko katika katiba. Ndio.
Pengine tumalizie wiki hii ama wiki ijayo, tunatarajia Rais William Ruto kupendekeza majina ya wale watakaopelekwa katika bunge kwa ajili ya kuchaguliwa tena katika viti vya mawaziri. Je, unaona kuna moja baadhi ya wasikilizaji walituomba kuwa bana rais katika ile baraza lake la mawaziri ajaribu kureduce kwanza namba ya mawaziri, alafu katika ile namba ya mawaziri mapendekezo yenu nyinyi kama Gen Z mnataka sura za watu wa aina gani? Je, mnataka vijana wawe katika baraza la mawaziri ama mnataka baraza la mawaziri liwe vipi?
Nikijibu I think katika zile demand zetu ambazo president ameweza kuangalia, hakuna demand hata moja, na kama nitakuwa nakosea mwenyewe maybe mtaniambia hapa studioni. Hakuna hata demand hata moja tumewekea rais tukamwambia katika baraza lako ya waziri tunataka vijana 3. Hakuna. Sisi hatuangalii tupewe kazi, sisi tunapigania nchi, tunapigania good governance. Watu wanapora pesa. Wale mawaziri ambao William Ruto akileta, sisi leo hii hata akituletea shetani na tupate shetani anaimba wimbo yetu ya good governance, tutamkubali katika wizara. Akituletea hata mtu atakuwa ni miaka ngapi, sisi hatutaangalia anatoka wapi. Hata akiamua leo hii baraza lake yote anatoa katika eneo la pwani ama maybe wapi, sisi tutakubali. Bora ule mtu ako competent na anajua ni kazi gani anaenda kuyatenda. Tukianza kuangalia, oh, vijana wameandamana, sasa wacha niwahurumie, niwapatie slot 3. Usituhurumie sisi, hatuombi msaada. Sisi si orphans, sisi si maorphans wa Kenya. Sisi tumekuwa tukipigania kile kitu ambacho tunajua. Akitupea sawa, na wale ambao pia watapewa wasisahau ya kwamba ati oh, sisi ni Gen Z, sasa tumepewa kazi. We will come for them. If they will not going to deliver, they are going to be corrupt. Hata kama ni Shamir, tutawaendea na tutawatoa asubuhi na mapema vile tumetoa Kuria na ile kiburi yake na ule mwingine anatoka Elgeyo Marakwet wa kuvaa saa milioni 1. Tutawaendea wote na tutawangoa tena, tutarudi hapa, watakuwa jobless na wataungana na sisi katika street ya kudemonstrate.
Pengine Fujo tu kumalizia, rais atakapotangaza baraza kupendekeza majina ya mawaziri, nyinyi kama watetezi wa haki za binadamu mngeomba structure iwe vipi?
Naam, mimi katika upande wa structure sio muhimu kwangu, lakini delivery ndio muhimu kwangu. Kwa sababu Wakenya wengi wale waliopoteza maisha yao wamepoteza maisha yao kwa sababu ya delivery ilikuwa poor. So this time around wasiwe viongozi ambao watakwenda msikiza rais, wawe viongozi ambao wao wataweza kupinga zile dhulma ambazo ziko. Na kitu kimoja nataka kuzungumza kumalizia ni kwamba wale wote ambao haki zao ziliweza kudhulumiwa, lazima haki zao zifuatwe, lazima sheria iweze kufuata mkondo.
Kabisa.
Kama kuna polisi alipiga mtu bunduki, aliua mtu, basi sheria ya Kenya haispare mtu yoyote yule ambaye ameharibu sheria, lazima sheria ifuate mkondo. Chengine ni kuzungumzia kwa viongozi wetu wa kisiasa na viongozi wote wale ambao watakakuja. Let us make this country bana a happy place bana. Let's make this country a heaven. Tufanye vizuri. Wenzetu wana celebrate, wanacheza finali za Europe, sisi tuauana seriously. Twafukua, twatoa maiti seriously. People they are happy. Sijui mabaruti ya rushwa watu, yani people are celebrate, sisi twatoa maiti seriously. Let us be happy people bana. Lazima tu change bana. This is our country. So mi kufikia hapo nafikiria ya mwisho kabisa, tufanye Kenya iwe a better place.
Asante sana. Ndio kauli yake Ali Fujo, huyo mkurugenzi wa kituo hiki cha YESRAC ambayo ni shirika la vijana la kutetea haki za binadamu, akituambia let's make Kenya a happy place. Huku Shamir naye akisema wale watakaochaguliwa kuwa mawaziri katika baraza jipya la Rais William Ruto basi wakae ange na wakae wenyewe wanasema wakae on toes zaidi, kwani ikiwa hawatatimiza ile huduma bora basi hawatakuwa na budi ila tu kushinikiza nao pia waondolewe. Kwanza ni washukuru wageni wangu hapa, mkono wangu wa kulia Edwin Shamir ambaye ni human rights activist, kando na kuwa ni mwanafunzi pia ni Gen Z katika kaunti ya Mombasa, na akiwa ni mmoja katika waandamanaji ambao wanaendeleza maandamano katika kaunti ya Mombasa.
Asante.
Wao wakisema maandamano yao ni ya amani, hawavunji kitu cha mtu, ila tu wanapeleka matakwa yao yasikike ili Taifa la Kenya liwe taifa bora la kimaendeleo. Na upande wa kushoto nilikuwa naye Ali Fujo ambaye ni director kama alivyokutambulisha hapo mwanzo. Nikushukuru sana wewe mtazamaji uliokuwa na sisi kuanzia mida ya saa 1 hadi saa hii ni saa 2 na dakika 13. Dakika 2 tu zimesalia. Nishukuru kikosi kizima cha Al Haajar TV kwa kufanikisha mazungumzo haya, na wote waliopiga simu, nyote mliotuma jumbe zenu kuhakikisha kipindi hichi kinaenda salama salimini zaidi. Mimi ni Mohamed Atibu Abdallah ndio langu jina, lakini ukiona refu sana penda kuniita presenter 001. Fi amanillahi, uwe na usiku mwema. Tukutane tena wakati mwingine. Huenda pengine tukawakaribisha tena, isiwe ni mwisho ama isiwe ndio leo imekuwa mwanzo, lakini isiwe ni mwisho kufika katika studio zetu hizi na kusambaza ama kufikisha zile ujumbe zenu.
Kabisa.
Asante sana na uwe na usiku mwema.
Asante.